Si miongoni mwa wale wakubwa mliokuwa mkiwatarajia. Wale wakubwa mimi sistahili hata kushika gidamu za viatu vyao, na wao wamo humo ndani, hivi punde watatujia. Lakini kwa chata na tamwa, kwa furaha isiyokuwa na kifani, leo tumekutana mahala hapa kuzungumza mambo ya the power of character in leadership. Na napozungumzia leadership, uongozi ni hamasa njema. Hakuna kinachozidi wala kinachopungua, alisema John Maxwell wa kule Marekani. Na ninapozungumzia character is what defines you, ni kitu ambacho kinakuelezea, kinakutofautisha wewe pamoja na watu wengine. What you do when you are alone, when nobody is watching you. Hiyo ndio tunasema character, the combination of many qualities. Muunganiko wa sifa mbalimbali ambazo zinakutofautisha na watu wengine, ndio tunasema character. Au uongozi wenyewe huu ndio tunasema the capacity to influence people. Ule uwezo wa kuhamasisha watu, huo ndio tunasema sasa ndio uongozi. Swali linafuata, do you have positive influence in your community? Do we have positive influence in our communities? Na sisi tuko tunazo tabu katika maeneo tunayotoka, na ama tumezipaza sauti zetu bado hatujasikilizwa, ina maana huenda hamasa yetu ni ndogo. Katika jitihada ya mwanadamu, kila siku tunafanya jitihada walau kujiongezea hamasa, watu watusikize, wachukue mawazo yetu, wafanye yale tunayoyahitaji. Sasa tukiwa tuna uwezo wa kuyafanya hayo, inamaanisha sisi tuna uongozi ndani yetu. Na wakati mwingine uongozi unaanzia sehemu ya chini kabisa, na viongozi wakubwa wakati wote huwa wakati mwingine hawajijui. Watu kama wakina Musa, viongozi wa karne ya kwanza, wanaitwa na Mwenyezi Mungu jalia wakaifanye kazi ya kuleta mabadiliko. Wao wanakataa. Viongozi wakati mwingine wanakataa majukumu, hawakimbilii kwa sababu wanajua ni mzigo huo. Lakini siku za leo tuna watu wanakimbilia nafasi hizo. Wakina Musa wao walikimbia. Wakina Yona wanapewa kazi ya kwenda kufanya, wanaambiwa waende mashariki, wao wanakwenda magharibi, hawataki kazi ya uongozi. Lakini kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu alishughulika nao. Viongozi wanakuwa na mzigo ndani yao. Tumeenda mbali huko, lakini angalia watu kama kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the true definition of integrity. Mwalimu Nyerere tunapomzungumzia katika taifa letu tunaona maadili, walau mwalimu hakutuibia. Nafsi yako inakushuhudia na nafsi yangu inanishuhudia kwamba walau mwalimu hakutuibia. Uongozi aliyouacha wa kutukuka, amekufa kama mtu maskini hivi, lakini si mtu maskini. Miaka nenda miaka rudi itapita, mwalimu tutaendelea kumkumbuka, maana alikuwa sehemu ya wanyonge, watu wenye tabu, watu wenye dhiki walijiunga pamoja naye kwa sababu aliwawakilisha pakubwa sana. Ndio uongozi huo, mzigo. Uko tayari uweke matakwa yako binafsi kusudi utimize matakwa ya wale waliokutuma katika kazi ile. Na hiyo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Sasa ili tuendelee kuwa viongozi, mambo gani tuyafanye? Na najua katikati hapa kuna watu wengine wafanya biashara wakubwa na biashara kuendesha, wengine watumishi wa Mungu na makanisa kuendesha, wengine mashehe, maimamu na misikiti kuiendesha. Sizungumzi kitu kipya hapa, lakini nazungumza mambo ya utumishi, servant and transformational leadership. Tuwaone wapi viongozi kama kina Mwalimu Nyerere? Miaka na mikaka imekwisha kupita. Tuwaone wapi watu hao wa kutetea wanyonge, wenye dhiki, Wenye taabu. Katika vitabu vitakatifu vinaonesha Daudi yule, Daudi mwana wa Yese, maskini wenye madeni, wenye maumivu walimfuata Daudi kwa sababu waliona katika Daudi anaweza kuwawakilisha vema. Viongozi wakubwa walioacha mabadiliko katika ulimwengu wetu walikuwa katika kundi la wanyonge kuwawakilisha. Maandiko yanasema be the voice of those who can't speak for themselves. Uwe sauti ya wale wasioweza kujiongelea. Sauti hizo zimepungua kwa wale ambao hawawezi kujiongelea. Sauti za watu kuwaongelea zimepungua. The power of character in leadership. Integrity, maadili kutoka ndani, hilo ni jambo limepungua. Sisi sasa tumepungukiwa na vitamini ya uongozi wa kiutumishi. Mwalimu alipoifanya kazi vizuri, watu wakasema baba wa taifa. Kwame Nkrumah wa Ghana alipoifanya kazi ile ya uongozi kuwakilisha watu, watu wakamuita the Osagyefo. The Osagyefo means the redeemer of the people, mkombozi wa watu. Sekou Toure alipoifanya ile kazi wakamuita farmer, kwamba the king. Wakina mzee Jomo Kenyatta walipoifanya ile kazi wakaitwa wazee. Hauwi mkubwa mpaka umepewa jina jingine. Bwana Yesu aliitwa mfalme wa Wayahudi, alifanya kazi ile. Wakina Nelson Mandela wanamuita Dada Dalibunga, Tata, yani baba. Nelson Mandela mwenyewe alikuwa radhi aende gerezani miaka 27 atumikie gerezani, si kwa sababu alikuwa mtu dhalimu, si kwa sababu alikuwa baradhuli, hapana, ni kwa sababu alichagua kuwawakilisha wanyonge. Yeye alikuwa ni mwanasheria aliyefanikiwa pale Afrika ya Kusini. Ameanzisha kampuni yake ya sheria, anapata mshahara mzuri, lakini anaangalia hivi, anaona Waafrika Kusini wenzangu wanapata tabu, hawawezi kusafiri kutoka mji mmoja waende mji mwingine mpaka waoneshe pasipoti. Mambo gani haya ya udhalili? Mambo gani ya ubahau na ubahalulu? Hatuwezi kuendelea namna hii. Anaiacha kazi yake Nelson Mandela ya wanasheria, ndio aanze kutetea wanyonge. Anatetea wanyonge, anageuka kuwa msumari mkali, mwiba mkali kwa serikali ya makaburu wa Afrika Kusini. Ndio sasa wampeleke Robben Island, wamfunge miaka 27. Na kitu ambacho hakuweza kugundua ni kwamba Nelson Mandela was not a person. Nelson Mandela was an idea, a revolution. He was a spirit of change. Wao wakafikiri wangeweza kumfunga pahala fulani, na namna walivyojitahidi kumfunga Nelson Mandela, jina lake likawa kubwa zaidi. Wako wanamuziki wakatunga na nyimbo na kwambia haki ya nante, wanasema we miss you Mandela, where are you? Tumekukosa baba Nelson Mandela, uko wapi? Nelson Mandela wamemfunga kisiwani. Hiyo inaonyesha nini? Mimi na wewe tukiwa katika kundi la Ya kukosa ajira. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sasa, what do you have on your hand? Maana uongozi unatafuta, unaangalia ndani kabisa kabla ya kuangalia nje. What do you have on your hand? Musa anasema mimi nina fimbo tu, na ile fimbo ingekuwa ya kutosha kuigawanya ile bahari vipande vipande. Vijana wana nini? Hivi kweli jeuri ya vijana ni nini? Jeuri ya vijana ni muda. Vijana wana muda kuliko wazee. Vijana wana nguvu kuliko wazee. Mtu mmoja anasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani na neno la Mungu ndani yenu. What do we have as young people? We have time and we have energy. Pesa kitu hatuna, lakini tukitumia vizuri muda, tukatumia vizuri nguvu Mwenyezi Mungu alizotujalia, tunaweza tukaigawa hiyo bahari ya Shamu ya kukosa ajira, bahari ya Shamu ya kukosa fedha. Angalia kitu ambacho kiko mikononi mwetu. Wakati mwingine ni ngumu sana. How do we invest on our time? Kwa sababu muda ndio kitu tunacho. Ni lazima tujiingize kutafuta maarifa. Profesa Lumumba yuko ndani hapo, aliwahi kusema pahala fulani, knowledge is the potent antidote. Maarifa ni tiba, ni silaha mujarabu ya kuangamiza mambo yanayotusibu, yanayotutaabisha. Maarifa ni silaha jadidi iliyothibitishwa ikaonesha kwamba ina nguvu. Maarifa. Maandiko yanasema ingawa maarifa yatakugharimu sana, pata hekima. Ingawa utatumia fedha zako zote, pata ufahamu. Ufahamu ni kama mtu aliyo juu ya ghorofa, anajipiga piga kifua namna hii, anasema wewe dhukuria, wewe ghulamu, nipate mimi, njoo kwangu unywe, njoo kwangu nipate mimi, utayahifadhi maisha yako. Tukiwa kama vijana, kwa unyenyekevu mkubwa zaidi, let us spend our time to search knowledge, to look for inspiration knowledge inspired by the divine. Let us spend time with the divine ili tuweze kuwa na uwezo wa kudiscern, kudownload material kutoka juu yatuwezeshe kusonga mbele katika nyakati za sasa. Ama sivyo itakuwa ni ngumu sana, tutakata tamaa. Ama sivyo tutakata tamaa kwa sababu kuna watu unaweza ukawatarajia wakusemee, wakisiposema inakuwaje? Unakata tamaa. Kuna watu umewachagua wakuwakilishe, unadhani wanakuwakilisha, sasa hawakuwakilishi, unafanyaje? Nakata tamaa. Wazazi wako walitaka wakusikize, na dunia hii ni bahili sana, wanakuondoshea wazazi wako, unabaki peke yako. Nguzo muhimu wamechukua, unafanyaje sasa? Maisha haya ni kitu kisichodumu kabisa, tabu kabisa duniani. Ama kama hauna macho, unaona vijana hivi, mama na baba wanaanzisha familia, wanapata watoto wawili, mume anaondoka anamwacha mke na watoto wawili. Maisha bahili kabisa haya. Au baba anaachwa na watoto wawili, mke amevogomea mbali, amekwenda jongomeo njia ya marahaba. Maisha kitu bahili. Waswahili wamesema dunia dudu liumalo kiumbe usilipe kidole. Kwa ni lazima tujitengenezee namna ya kujijengea ngozi ngumu ya mamba kukabiliana na mitihani iliyo mbele yetu. Tupate maarifa, tupate hekima, tupate ufahamu, tuyahifadhi hai maisha yetu. The power of character in leadership. Mtu mmoja, rais mmoja wa Marekani aliwahi kusema, if your actions inspire other people to think more, to do more, then you are a leader. Leadership is not title, leadership is not a position.
Leadership is simply an influence. Unaweza ukawa bwana mdogo tu hivi, wewe hata una cheo, wewe si afisa wa serikali, lakini kijana tu hivi, kabwela wa madongo kuinama hivi. Lakini so long as you have positive influence, my dear brothers and sisters, then you are a leader. No titles, no position. Do your action, do your words, inspire others to think more, to dream more, and become more in Tanzania. Then you are a leader. Wewe ni kiongozi. What we need to have in order to lead in extraordinary ways, we must have a big picture. Have you discovered something you are willing to die for? Have you discovered something you are willing to die for? The trajectory of your life. Where do you want to go from here? Ni wapi unataka kwenda kutokea sasa? The big picture. Ukishakuwa nayo hiyo the big picture, unaiweka katika moyo wako, unaihusudi hiyo, kwa sababu that will become your life. Mtu mmoja anaitwa James Allen, ni mwanafilosofia wa Uingereza huko. Anasema kwamba, nilisoma kitabu chake kinaitwa As a Man Thinketh, kijitabu kidogo cha kurasa 26. James Allen anasema, the vision that you glorify in your mind, the ideal you enthrone in your heart, by this you build your life by, by this you will become. Do you have a vision that you fantasize? Ideas in your head that you fantasize day in and day out. Ukishakuwa una hiyo picha kubwa, hiyo unakuwa mtumwa wa picha hiyo. Nelson Mandela alikuwa na hiyo picha, alikuwa na conviction, ambaye conviction ile ilimpeleka gerezani. We must have a conviction. Why are we living for? The moment we have that conviction, our society will never remain the same. Najaribu kufikiri kuna mama hapa, na yeye huyu mama anaumwa, anaugua moyoni, anataka kuona mabadiliko kwa vijana. Kutokana na wimbi linaloendelea, vijana wanatendwa inda na tadi, makri na tara. Anasema hapana, mimi nitafanya jitihada niwaponye vijana. Anaifungua nyumba yake namna hii, anaanza kualika vijana, anaanza kuwafundisha, anaanza kuwapa maarifa. The conviction, do you have the conviction to do more, to do something different, something which has never been done before? Maybe conviction is what we need. Conviction, the power from within to do extraordinary stuffs. Na si kumnyoshea kidole fulani hajafanya, fulani hajafanya. Tuangalie sisi wenyewe. Naweza mkawa wawili, watatu, wanne, watano. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Margaret Mead aliwahi kuandika akasema, never doubt a small group of few committed individuals, thoughtful individual can change the world. Never doubt a small group of few and thoughtful individuals. Dunia haibadilishwi na makundi makubwa kubwa, inabadilishwa na watu wachache ambao wana msukumo. Rais wa nchini Uganda, walikopo vijana 27, wakasema sisi tunataka dola, nataka dola na serikali kuendesha. Vijana 27 wakaingia msituni, wao wana strategize pamoja, wana nia mamoja, wanawaza mamoja. To cut the long story short, vijana wale 27 hatimaye waliweza kuipindua serikali, na mpaka leo hii wale vijana miongoni mwao they are still in power, bado wako katika uongozi. Sasa na sisi tunaweza tukawa tuko hapa, si wengi, wachache, lakini when we come together we have a common concern, we have a common cause, we have a common loyalty and a common destination. We can never fail to change what we want to be changed.
Kuna baadhi wetu, because the challenges are so big and we shy away. Sababu changamoto zimekuwa kubwa sana, tunaona kama hatusikilizwi, tunadhani we have no power to do anything and to change. But the power really lies within us. Maandiko yanasema the kingdom of God is within you. Ufalme wa Mwenyezi Mungu uko ndani yetu. Ule mwangaza uko ndani yetu. Si ni maandiko yanasema let your light shine so that others may see your good deeds and glorify your Father who is in heaven. Mwangaza uko ndani yetu, let your light shine. Ukisoma maandiko ya Bwana mkubwa, Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 7, Sermon on the Mountain. Hotuba ya mlimani ina nguvu sana ile. Inazungumza mambo yote ya uongozi haya. Mambo yote ya uongozi haya nazungumza yako kwenye ile Sermon on the Mountain, hotuba ya mlimani, most powerful speech I have ever read in my life. Inaanza na zile heri, heri, heri maskini wa roho, heri wapatanishi, heri wale wanaowauzi. The revolution of love unapata, turning the other cheek. Mama Teresa anasema if we have no peace in this world, it's because we have forgotten that we are brothers and sisters. Right now as we are speaking, the world is suffering with war and conflict. Even the most powerful people in the world, they are fighting right now. We have failed to bring peace in our world. The world is becoming worse day after day, with more advanced technology, more educated men and women, more business, more rich men and women, but we still have war and chaos. It seems like the world can never heal itself. Why can't we realize? Kila siku matatizo, au wewe uangalie BBC, CNN, Al Jazeera. It's like the end of the world. Now there is redefinition of terms. Tunaanza kufafanua tena maana za vitu. We are in the state of confusion. With more education, but we are confused somehow. Tulitegemea maendeleo yanavyozidi kuja ndio tungeishi kwa amani, lakini angalia, hatuna amani sisi. Sisi tunawindana sisi kwa sisi. Umoja ule wa mataifa ni kama unaanza kuwa umoja wa wanyama. We need something more. We need something more, and we are the agent of change. I'm not trying to terrify us. Maandiko yanasema do not fear you little. Maandiko yanasema msiogope enyi kundi dogo, maana ni mapenzi ya Baba yenu kuwapa ufalme. Do not afraid you little flock. It is your Father's good pleasure to give you the kingdom. We need the kingdom of God on the planet Earth. Ukisoma Mathayo sura ya 6 ile inasema anawafundisha wanafunzi wake kusali. Sasa katika ile sala anasema let your kingdom comes. Let your will be done on earth as it is in heaven. Kwamba we are here to colonize this world with the culture of heaven. To bring more peace, more love, free access to jobs and opportunities, more love to a neighbor, more love to brothers and sisters. We need to see these days in our community. Mi kila siku naishi nikizitamani hizo siku. Jirani anampenda jirani, ndugu wanakaa kwa pamoja kwa amani na kwa upendo. Watu wanapata kazi za kufanya, mtu mmoja hamdhulumu mtu mwingine. Nazitamani sana hizo siku. I long to see those days. Let your kingdom comes on earth. Let your will be done on earth just as it is in heaven. And give us today our daily bread. He is the master supplier. If we continue to engage him and seek his face and turn from our wicked ways, he will heal us. He will heal our land.
He has good plans for us to give us hope and a future. Ana mipango hiyo mizuri. Mambo yote haya ya leadership yako katika maandiko. Na uongozi unaanza somewhere. The leadership really begins somewhere. Uongozi unaanzia pahala fulani. When you decide from today on, I'm going to change the course of my life. Kuanzia sasa naacha zile njia ambazo nilikuwa naenda nazo. Sasa nimezifanya hizi njia, naona hazinisaidii chochote. Ndio nazidi kuwa goigoi kila siku. Mimi naacha mimi. Kuanzia sasa naenda kuwa mtu mzuri, naenda kuwa mtu nasoma, nafuatilia. Naenda kuwa mtu ambaye ni sober. I want to spend more time with my family, my children. I want to do something meaningful. Hapo ndio uongozi unaanzia, the U-turn. Pale the U-turn unageuka namna hiyo, unasema now I'm going to invest my time and my energy. Because this is the only thing I have is time and energy. I'm going to invest in my time and my energy. And you seek knowledge, you seek inspiration. By doing that, we will see change. Because you cannot change the world if a person is not changed. Lazima kwanza mtu abadilike mwenyewe. You cannot give what you do not have. Huwezi ukatoa kitu hauna. You must have, we must have in order for us to give. Lazima tuwe tuna kitu ndio tuweze kutoa. Sasa unaenda kwenye mlango ule wa 7, anasema mambo ya kutafuta. Anasema seek and you will find. Knock and the doors will be open for you. And seek. Sasa kama vijana unaona these are kingdom principles. Kwamba mambo hayapatikani kwa urahisi. Utaniambia kama muda wangu umeisha.
Ombe wind up tu
Asante sana.
dakika 3, alafu tuwakaribishe sasa vijana wa respond kwa yale ambayo umewaambia.
Aha. Asante sana. Leadership is influence, nothing more and nothing less. Positive influence. If your actions inspire others to think more, to do more, and become more, then you are a leader. Thank you very much for being attentive. May God bless you.
Makofi hayo hayatoshi, makofi mazito. Huyu ni kijana mwenzenu, mmemwona alivyofanya mambo hapa. Sasa.